Yesterday I told you kuhusiana na story ya Baba Levo pamoja na Roma Mkatoliki, nilikueleza eleza tu nikakuchambulia chambulia. Sasa this story has become a big issue kwa sababu mwanamuziki wa hip hop na mwanaharakati Roma Zimbabwe kaonekana kutopendezwa na alichokiandika Baba Levo katika akaunti yake ya page yake ya Instagram. Habari ambazo zilikuwa zinamhusu yeye, na kwa mujibu wa maelezo ya Roma aliweza kukanusha kwamba zile habari kwanza zilikuwa sio za kweli. Alichokiandika Roma baada ya kutumiwa habari na mwanasheria wake sasa ni hiki hapa, kwa sababu amefunguka kwamba anataka amfungulie kesi. Mwanasheria alichafuka akaamua kwamba kwa nini wasimfungulie kesi official Baba Levo, maana hicho kitu alichokifanya is not right. Kwa hiyo hatujajua nini kita happen, lakini Roma ameonekana kama kukata fulani hivi, yani kwamba anamkubali Baba Levo. Kwa hiyo akipelekwa mahakamani itakuwa sio issue nzuri, itakuwa ni story fulani hivi ambayo atampoteza kwanza future yake na vitu vingine kama vile, yani akaona kama yaishe tu, yani ile kinamna yake. Lakini mwanasheria wake alionekana kumkazia, alionekana kula ngumu kwamba anataka hii kitu ifike mbele. Sasa mimi nataka nikusogezee chap chap kuhusiana na hiyo story. Sasa mimi nikusogezee, nikupe story nzima, vitu ambavyo vili happen, mambo yalivyokuwa. Sasa ni vile tu ambavyo alizungumza na kusema ya kwamba tunapoziomba mamlaka husika zitupe ulinzi mashabiki wa Simba, tunaposhinda huwa tunamaanisha. Unaona, ilikuwa tu ni story story za Roma nini, alafu akasema kuna watu huwa hawapendi ushindi wetu. Mmeona wenyewe mtu kauli alizungumza mwenyewe siku kadhaa nyuma na ushahidi wa video upo. Nyie ni mashahidi. Mimi kosa langu ni lipi kuirudia ile kauli? Unaona, hebu naambieni wana mitandao, mimi nimekosea wapi? Eti mashabiki wenzangu wa Simba, kosa langu mimi ni lipi? Anyways, mwanasheria wangu hajapendezwa na hili hata kidogo. I am so Katoliki kama jina langu lilivyo, so sipendi haya mambo yafike mbali, na nampenda sana aliyenitusi. I'm his huge fan, namkubali mno, sipendi baya lolote limpate, but my lawyer he is about to take an action on this. Unaona eh? Kwa hiyo Roma akazungumza tu, ilikuwa ni story story kwamba masuala ya ushabiki Simba na Yanga nini, lakini sasa kilichokuja ni kwamba alirudia ile kauli ambayo Baba Levo mwenyewe alizungumza, na kitu ambacho Baba Levo alikizungumza sio kwamba amesingiziwa la nini, ni kweli alizungumza kwamba anatamani tu angekuwa wa kike amzalie nani Diamond Platnumz watoto watatu wanne, unaona eh? Sasa yeye akaweza tu kurudia ile kauli, lakini sasa ikaja yeye akaja kumjibu tofauti na haikupendezwa na watu wengi, moja pia kati ya mwanasheria wake. Na pia ziko post wakati akiwa anachati na mwanasheria wake, mwanasheria mwenyewe akamwambia, so what is the next move, what is your take on this? Akasema nakusikiliza wewe bosi. Mwanasheria akamwambia namfungulia kesi, simple like that. Ulichokiandika wewe ni kina ushahidi, alizungumza mwenyewe, clip zipo, unaona eh? Lakini sasa hichi ambacho amekiandika yeye Baba Levo kuhusiana na Roma, Roma hajawahi zungumza na hakina uhalisia. Sasa akamwambia sasa namfungulia kesi alete ushahidi na alichoandika yeye dhidi yako na atuletee hao watuhumiwa mahakamani. Period, God damn it. Unaona eh? Sasa Roma akakataa akasema no no, achana naye, take it easy. I do love the dude. Unaona anampenda yani ile fans tu na anampenda kishikaji Baba Levo, kwa hata kia mambo yafike huko, alafu akamtumia pia na voice note, unaona eh? Na baada ya hapo akamwambia wewe huruma zako ndio zinakuponzaga mdogo wangu, mimi namnyoosha huyo, wait and you will see. Hiyo ndio story na mimi nimekusogezea. Kazi yako wewe kusubscribe na kutana na notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Mambo yanazidi kuwa hot, watu kupelekana mahakamani eh. Bye bye.